Naitwa Anna Henga, ni mtunukiwa wa pili wa tuzo ya mwanamke jasiri duniani kutoka kwa Mama Vicky Ntetema, na Mama Bisimba pia alishapata tuzo hii kwa ngazi ya Afrika iliyotolewa na ubalozi wa Marekani. Napenda kueleza furaha yangu kubwa mbele yenu kama mmoja wa wanawake 10 duniani kwa mwaka huu wenye uthubutu wa kuleta mabadiliko chanya katika jamii zao. Ni heshima kwangu, ni heshima kwa shirika ninalolisimamia, yaani Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Ni heshima sana kwa sababu sikuipata kwa sababu ya kazi zangu peke yangu, bali kuna kundi kubwa la wafanyakazi ambalo linafanya kazi hizi tukikimbizana mchana na usiku kwa ajili ya kudai haki za binadamu na kutetea haki za binadamu. Pia ni heshima kwa wanawake wote wa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Ni heshima kwa watetezi wa haki za binadamu wote. Ni heshima pia kwa nchi yangu ya Tanzania, kwa sababu Tanzania imetambulika kimataifa kwamba inaweka mazingira bora na mazingira mazuri ambayo watu wanaweza kutetea haki za binadamu. Lakini pia ni heshima kwa wapenda haki wote ulimwenguni kote. Napenda kwa dhati kabisa kuishukuru serikali ya Marekani kupitia ubalozi wa Marekani nchini Tanzania kwa kuanzisha tuzo hii muhimu yenye lengo la kuamsha ari kwa wanawake katika kujitoa kuleta maendeleo katika jamii zao. Tuzo ya International Women of Courage au mwanamke jasiri duniani inatufanya wanawake kupata hisia ya kutambulika na kuheshimika kwa mchango chanya tunaotoa katika jamii zetu. Nimshukuru sana kaimu balozi, najua hapa hayupo, Mama Irene Peterson hajajumuika nasi kwa sababu nimeambiwa amesafiri, lakini naomba salamu zimfikie. Nimshukuru sana kwa kupendekeza jina langu na hatimaye kutajwa kuwa mmoja wa wanawake 10 wanaofanya mambo chanya katika jamii ya Tanzania. Sambamba na kutunukiwa heshima hii kubwa, naishukuru pia serikali ya Marekani kwa kunipa fursa ya kujifunza mambo mengi. Nimejifunza mambo mengi kuhusu uongozi na historia ya utetezi wa haki za binadamu huko nchini Marekani na kupitia programu yao inayoitwa International Visitors Leadership Program. Kupitia programu hii nimejifunza mambo mengi ambayo yataboresha utendaji wangu wa kazi. Na kama kiongozi nitaendelea kuwasaidia wanawake katika jamii kwa ujumla kufikia maendeleo chanya. Nikiwa nchini Marekani nimejifunza mambo mengi kijamii na kiutamaduni ambayo yameongeza mawazo yangu na kifikra, na pia ninaamini mambo yote ya muhimu yataendelea kujenga jamii inayoheshimu haki na kulinda misingi ya haki za binadamu. Nilijifunza wenzetu wa Marekani wamekwenda mbele sana katika kutambua michango hii. Wana makumbusho nyingi sana za watu mbalimbali. Kwa hiyo nimeonyeshwa makumbusho za wanaharakati kama kina Rosa Parks ambao walikuwa wanatetea haki za dhidi ya ubaguzi wa rangi, wanawake mbalimbali ambao walikuwa wanatetea kupiga kura, haki ya kupiga kura nchini Marekani. Nimeonyeshwa makumbusho zao, wameandika na wameweka picha zao mahali pale na jinsi ambavyo walifanya. Wengine walikufa kabla haki ya kupiga kura haijaonekana Marekani, lakini wamewatambua hao watu. Kwa hiyo nilifurahi sana kupelekwa kwenye hizo makumbusho na vile vile kufundishwa masuala ya uongozi katika kutetea haki za binadamu. Kwa ubinafsi wangu naweza kusema najivunia watu ambao wamekuwa karibu yangu pia, kwani mara zote watu hao wamenijenga sana. Namshukuru sana Dr. Helen Kijo Bisimba. Nilipoulizwa tu swali la kwanza, wewe ni Women of Courage, Woman of Courage. Je, wewe mwanamke wako jasiri ni nani? Ni mara moja tu nilimkumbuka Mama Bisimba, Dr. Helen Kijo Bisimba ambaye yuko mkono wangu wa kushoto. Nikasema huyu ndo aliyenijenga, kwa sababu tulikuwa tunaingia kituoni tunamwona huyu mwanamke ni jasiri, anapambana, anapata majanga mengi, amevunjika mikono, maajali mengi mengi amempata, ametishiwa maisha yake mara nyingi. Yaani anafanya vitu mpaka sisi tunaogopa, yeye haogopi mwenyewe. Sisi tunasema mama hii ataisema, lakini anaisema. Kwa hiyo ametujenga ujasiri kwamba kama mama ameweza na sisi tunaweza tu tukafanya. Kwa hiyo ninapenda sana kumshukuru kwa kutujengea huu ujasiri ambao kwa kweli tutaendelea kuendeleza, na kama Mama Vicky alivyosema, tutajenga pia, tutafanya, wazungu wanasema mentorship, tutajenga kwa ajili ya wasichana ili waweze kuwa ujasiri kutetea haki za wanawake na haki za binadamu. Pia kuna wanawake wengi sana ambao walioko vijijini ambao sauti zao haziwezi kumulikwa na vyombo vya habari kama hivi na hazisikiki, lakini wanafanya mambo makubwa katika kuhakikisha familia zao na jamii kwa ujumla zina ustawi.
Kwa hiyo nikiwatazama watu kama hawa nazidi kupata ujasiri. Na mimi nimefikiria kutokana na hii tuzo kuangalia wanawake kama hawa na kuwaweka juu ili waweze kutambulika na jitihada zao ziweze kutambulika katika jamii. Nawapa changamoto wasichana walioko mashuleni na waliopo nje ya shule kupambana bila uoga, kuhakikisha wanafanikiwa bila kuogopa vikwazo vilivyoko au vinavyoweza kuwepo. Na mwisho kabisa, naisihi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kuendelea kujenga misingi imara itakayowapa watoto wa kike na wanawake nafasi sawa katika uongozi, nafasi sawa katika kupata elimu, nafasi sawa katika kupata misingi ya afya na haki zote za kijamii. Na watoto wote wa kiume na wanawake na wa kike waweze kuwa sawa ili kufikia jamii yenye haki na usawa. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asante sana.